Tukua nenda pale tunalala tunacheza maringo, unapiga na muziki banamuke ba matako, tukua bakutana pale. Kako na twaro yako tikala pale unacheza na mtu wa matako unasema una enjoy.
Kulikuwa na bambaraga mara
Usituitie banamuke vile banatusaidia si ase bambaraga makosa haiko bambaraga bale ni bamama banamuke baheshima bakutusaidia kumali ya chini. Unaya mugulu ya tatu, mwanaume iko na migulu tatu, kukwa migulu unatembea amo unaiona unakuwa migulu ya banaume tuko na migulu tatu, kuna migulu mbili hii, kuna ingine mugulu tunaivalia kama kumukaba haionekani, kisha shimama. Njo bale banamuke banatusaidia ni njo bale banamuke haiko banamuke bale ba mariage yetu nabi inakuwa kiprive, hapana useme seni bambaraga bakosa.
wanawasaidia. Una batoto bangapi mu bale banamuke bote?
Okay, unaona, asante ile ulizo maro ndatafuta kisi ndakujibia. Asante sana. Iulizo nanisumbua, lakini mwale banamuke. Iulizo ni ya ngufu. Unaona wale banamuke. Nikasabia batoto ni baivu. Biko hivi sina usaba kubasabia. Juu bama biko mawese kule mbalimbali. Unasikia ile ule batoto banakomalia mu mawese kutokana na bale banamuke gisi biko ni banamuke benye hatwende mukanisa tuombe tufe nini ni ba usaidizi. Ndio maana batoto banakomalia fasi tofauti.
Okay, watazamaji wa City Cobra TV tunawasalimu tena mahali popote kwenye muko, salamu zetu ziwafikie. Kipindi hiki ni Lisolo ya Kyaka, tuko na invité wetu, tuko naye hapa kabisa. Mimi nadhani mushamuona pale ku ekra zenu. Tunataka tuzungumuze naye mlisolo ya Kyaka. So invité wetu njoo huyu hapa, mimi nadhani mushamuona. Ilifo ye peke kwanza jitambulishe. Jambo papa.
Jambo, habari
Mzuri habari.
mzuri, habari. Nashukuru kufika kwa studio hii ya City Cobra ya Kyaka tu Bukere kwa kunikaribisha.
Aha.
Ile ndio ya kwanza. Nashukuru kwa nyinyi pia watumishi hao.
Sasa bwana mkubwa, tunakuona kabisa weye kifua wazi kabisa, inaonyesha kifukutu ni mingi.
Mimi nakuwa ni chakula mzuri juu nililima sana mperiode nilima, lakini ikakuwa mingi, niko nakula sana mzuri sana. Dine.
Ndio maana kuna sikia kifukutu na acha kwanza kahewa kaingie.
Mimi nataka hewa kaingie ndani ya roho mwili yote nisikie mimi nameremeta.
Hatuyaenda mbali, Ni mzuri kujitambulisha.
Ndio, asante. Asante kwa majina, jina langu Papi, naishi Bukere.
Papi njoo jina yako tu peke.
Papi banajua ba mingi jina Papi. Niko na kengine ka jina banaita Kablangeti, watu wote wananijua Kablangeti hiyo Papi Kablangeti.
Kablangeti Papi.
Ile jina Kablangeti jina langu Papi. Yengine jina bananita wengi banajua kwa jina ya Kablangeti, banongeza Papi.
Sasa we kuform wala kuvitambulisho yako unako jina moya wala una majina ngapi?
Na majina mbili
Sasa engine sasa yako ni nani kuliko Papi yenye iko kuform?
yenyewe kufomo ni Papi Emile.
Papi Emile.
Yes.
Papi Emile, karibu sana ku City Cobra TV.
Asanti kwa kunikaribisha kwa City Cobra TV.
Sasa Papi, tunataka tuzungumuze, tujue kwanza we ulifika hapa Kyaka mwaka gani?
Wakati nilifika hapa Kyaka nilifika mwaka wa 2005 pale na waza.
Mu 2005 njoo ulifika Kyaka.
2005 hapo. Ndio nilikaribia kufika humu.
Make inamaanisha unamaliza miaka 19.
Hapo nawaza kama unayasabia juu tunaisha sababu na kusabia sie. Juma kichwa shachoka inachoka sana.
Unachoka.
Ndio.
Sasa Papi unakuwa ka refugee?
Mimi niko refugee.
Ko refugee.
Ndio.
Sasa Papi, kuanzia ile 2005 njo mwaka ulikuwa registre hapa mu Uganda, unakuwa refugee ukapata form.
Ndio.
Mwa ile wakati sasa tunataka utuambie sasa Kyaka mwa ile wakati uliikuta namna gani, ilikuwa namna gani?
Wakati ile Kyaka ile ilikuwa wakati ya Kyaka ilikuwa pori. Fasi yote mahali ya Kyaka ilikuwa pori pori pori. Ulikuwa unafika kila fasi unakutana ni mapori. Nyumba ilikuwa kutana nyumba ni kutoka hapa Unafika saa kule 10 metre pale nawaza jofike kwa mwenzako, ulikuwa unatafuta moto, unaenda unapanda sa bonde kule jupate moto.
Kwa ile miaka walikuwa natuza wapi?
Mbo ile periode walikuwa natuza batu mubukeri hapa, unataka kama unakuya wanakutuza Bukeri Bukeri.
Maana kulikuwa zone moya Bukere wala na zingine zilikuwa.
Mazone zote zilikuwa, lakini wengi walikuwa wanatuzwa Bukeri, wengine wanatuza fasi mbalimbali Bwiriza, mazone iko mbalimbali humu. Asante.
Tuambie sasa mwa ile miaka 2005 kuanzia 2005 mpaka 2010, mwa ile miaka mliishi namna gani hapa Kyaka? Hii barabara ilikuwaka kutoka Kyegegwa mpaka kule wala kalikuwa kanjia?
Mbo okay, barabara ilikuwa, lakini wakati barabara gisi ilikuwa haiko kama hivi gisi tuko, ilikuwa barabara, lakini barabara hiyo haikuwa kama hii yenye tuko ndani. Hii ya leo ni barabara inaonekana. Juu ile wakati ilikuwa barabara mko mashimu mashimu. Kutoka hapa Kyegegwa barabara ilikuwa so, ilikuwa kidogo, lakini kwenda mu magari. Unakutana ni barabara, utaona kani barabara. Okay. Unakutana mko ndani mashimu mashimu mashimu. Kutoka hapo unakutana shimu shimu. Barabara ilikuwa barabara mzuri. Ilikuwa barabara mubaya. Wa mingi wanajua ile kitu.
Aha, papi, ulikuwa unasema barabara ilikuwa kanjia, ilikuwa ya mubaya, leo njo iko mzuri eh? Sasa tuambie sasa jinsi mlikuwa naishi kivipi mwa ile miaka, mwa ile mawakati?
Mbo asante sana kwa ulizo yako. Wakati hiyo tulikuwa naishi vizuri sana. Tulikuwa na mashamba, tunalima. Shamba zilikuwa mingi, unakutana mtu iko na shamba kweli, si wakati unalima unakutana unapata mimea unalima. Unauza na pikipiki kwa barabara. Ilikuwa wakati ya mzuri. Bafu ya birai, monde birai ilikuwa nauza bafu ilikuwa nauza 6,000, base moya ya birai ilikuwa nauza 6,000, 5,000 pale.
Basi.
Ilikuwa periode ya mzuri sana, ilikuwa ya mzuri sana. Tulikuwa naishi mubaya, lakini unajua mkimbizi ni mkimbizi huko mwinchi ya watu. Hautasema si utaishi gisi ulikuwa naishi, ulikimbia. Utaishi tu kimbizi, unalima, unapata chakula kukula, unaishi, unaendelea.
Sasa papi, mlikuwa mna ile wakati mimi nadhani hakukuwa naruhusiwa kujenga nyumba za majanja.
Asante sana kuniuliza ile ulizo. Mimi nashukuru. Wakati ile hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kutia nyumba ya mabati manjanja. Ilikuwa njo nyasi ile, na kusema unajenga haikuwa naruhusiwa kabisa. Ndio
Kujenga hivi nyumba tu uanze umleta miti ujenge.
unajenga, unasema si unapanga project yako ya kujenga nyumba yako. Ile wakati habikukua.
Kisha mtu alikuwa anamtuza na alikuwa anaishi kivipi? Ni mabashe bule mabulende tu.
Okay, asante na ile ulizo yako unaniuliza. Wakati ile wana kutuza, wanakupatia miti na bashe, banakutuza, banakuonesha tunakutia hapa mahali hapa, wewe ndio utaishi hapo. Banakupatia miti tano na banakupatia bashi, banakupatia mpanga, banakupatia kupakupa, banakuambia utajenga we peke kama mtu utajua gisi utafanya. Banakupatia miti, banakupatia njo mwanzo ya maisha. Ile njo mwanzo ya maisha, na we ile mwanzo ya maisha yako ifo unaendelea na unatia mkako unaendelea.
Sasa ukijenga nyumba ya kabambi sasa vitakuwaje?
Ile ni kusema we peke ndio utashughulika na wewe kwa akili yako, unatengeneza yako. Kama kuna jamaa mingi, we peke utatafutisha, unasema oh, bana patia miti tano, ndatumikisha akili. Zile wakati ilikuwa mzuri sana, watu walikuwa wanapokea mpokero ya yulu, unakutana kama mpokero nako hii mpokero ilikuwa mtwaro 3 na 1,000 kichwa hii moya.
Kwa napokeza pesa ngapi?
Unakutana kama mtu iko na size ya watu wengi, atapokea pesa mingi, utapata kuuza mabati, unaongezea na mamiti na chakula nayo ni vile.
Sasa utauza mabati na habaruhusiwe kujenga mabati.
Utaongezea njo miti plutôt, pardon kwa ile kitu nijikoroga kidogo. Asante tena, unisaidie unirumie. Nilijidanganya. Ile njo takamata unaongezea njo mamiti. Unauza juu wakati ile miti ilikuwa kubei kidogo. Unauza miti unaongezea nyumba yako, unapandisha, unatia kwa ile bashe, unatafuta bashe, unatia kwa yulu nyasi. Nyasi ilikuwa umu sana mingi sana. Unatengeneza nyumba, ulikuwa kutana kila mtu yeye peke anajitengeneza nyumba toka chini mpaka yulu. Unashughulikia peke.
Mtu binafsi yeye peke anajitafutia. Ndio.
Maki, sasa twambie mwa ile wakati kuhusu magonjwa malaria, vitu gani mwa hospitali huku umwa mkukua, kama inamaanisha kama kulikuwa poli ya mingi make na imbu malaria magonjwa sama ingekuwa nayo ni ya mingi vilikuwa kai.
Okay, malaria ilikuwa mingi, tulipata malaria. Kulikuwa na mamunyama hapa mingi sana. Batu tuligonjwa, baligonjwa ba mingi, kulikuwa malaria humu, batu baligonjwa. Unaona wakati kule pori, ukakuwa fasi ya pori, hawezi kukosa magonjwa. Lakini magonjwa ilikuwa haikukuwa yulu sana zaidi, ilikuwa njo chini, haikuwa sana.
Sasa papi, wakati mnataemea mlikuwa naemelea wapi? Duka gani? Humu Mubukere mlikuwa maduka kweli?
Mbo ile wakati kulikuwa duka kidogo sana ya machakula. Mbo njo tukatoka kumwaka 2005, 2006, 2009, 2010 mpaka tukapata 2018 waza wakati konve iliingia humu. Pale njo tulianza pata maendeleo kuona gisi Bukere yetu inaanza panda inatoka kwa konva. Ile periode kabisa ilikuwa periode ya nguvu.
Sasa we tuambie sasa, mwakati yako weye, historia yako weye, wakati ulifika hapa ulihasulinga, ulikuwa na miaka ngapi? Tuambie life yako, maisha yako kwa kifupi tu, wakati uliingia hapa mpaka sasa.
Wakati nilifika humu niliingia life yangu.
Unaweza ikala mzuri na setamia.
Life yangu wakati niliingia humu maisha yangu nilikuwa natumika nalima. Juu nakumbuka ile siku njo nilima maragi banaita kabulangeti, maragi kidogo hivi. Ikatokea mwe ikaitwa kabulangeti. Juu nilikuwa nachuruza maragi sana, lima navunjika sana, natia maragi saki ya maragi natumika sana, sikia se enjoy life. Sasa mimi nakamata ile maragi. Mimi nasema leo hii ndatoka hapa na mimi naenda ngala Kyegegwa. Zile wakati Kyegegwa kutoka hapa ilikuwa njo tauni. Kutoka hapa unaenda Kyegegwa unasema pale unachukua samu unaenda Kampala na waza unayo Kampala tauni ya Kampala. Juu transport ya kutoka hapo unaenda Kampala. Na ilikuwa bei rahisi. Lakini Kyegegwa pale tulikuwa naenda konjo tunaenda jienjoy pale. Zile wakati ilikuwa njo karaa kidogo, kisha lima unavuna pale maragi yako. Unasikia pale unavimba, unasema Mungu asifiwe.
Wewe ulifika hapa na uko na miaka ngapi?
Miaka nifika humu bo sasa mimi nafika mu miaka 40 karanta njo nafika mu
Hivi njoo unahesabia miaka yako 40 Ile tu
40. Ile kusema kufika humu kwangu nilikuwa na miaka ngapi?
na hautoshe yenye uligonjaka.
Okay, magonjwa basi unaya kugonjwa 40 karanta ndiyo.
Sawa, miaka 40 saa hii njoo uko nayo. Ongeza ko na ile 5 uligonjwaka sasa.
Mbo miaka niligonjwa ni ya mingi, nikasabia ile magonjwa niligonjwa
Make 40 unakata ko ile yenye uligonjwaka.
40, ndaongeza juu na mimi niligonjwaka basi ile miaka nani yakazaliwa nilizaliwa nile kisi nilizaliwa na ile magonjwa niligonjwaka sikuzaliwa ile magonjwa sitekata.
Sasa unatamanisha ile wakati kasenta hapa Mubukere hakukua kasenta, kama mtu anataka kula kapesa kake karaha, mlikuwa naenda kulia karaha Kyegegwa.
Okay, bamoya sasa ulikuwa unasema unataka tu enda Kyegegwa. Hapa Bukere tuko nafasi.
Kulikuwa nganda ngapi hapa Mubukere?
Mbona waza kulikuwa nganda demiseke, kulikuwa nganda ya mwanamke banamwita Bitu, bamiga bamuyuwe ni mtoro anaishi nani hapa Mundama.
Mwa ile 2005 kulikuta nganda ngapi mu?
Ule mama alikuwa munational mtoro pale kwa Bosco, Bosco wa duka kama mnamjua pale kwa Bosco kwa duka kabambi pale, unatoka paka taxi paka unakuwa sasa unakamata, unakuwa sasa unaenda wapi barabara ya kwenda Kyegegwa hivi Bosco, unaona ku taxi paka pale pale ndio kulikuwa mwanamke unamuita Bintu mwenyewe alikuwa na enjoy, alikuwa anaenda pale kwa Bitu. Bitu sasa alitoka kwa mwingine, bengine mwanzo akaanza mabara nganda zikenda, mwingine leta nganda banamuita Dr.
Nani mwingine analeta?
National. Dr. pembeni ya nani ya bucha pale, kama unaona pale kubucha kulikuwa Kalimanga. Pa Kalimanga kaba zamani, ka Kalimanga ka zamani pale njo Dokta naye alikuwa anatumika pale, mwana ta enjoy banamke walikuwa pale kwa dokta. Dokta pale pembeni kwa mtoto wa masoko wanamuita Kasimu Rwasisiri cha Imani. Pale ndio ilikuwa nako fasi ya kuenjoy, tulikuwa nenda pale tunalala tunacheza maringo, unapiga na muziki banamke ba matako, tulikuwa bakutana pale. Kako na Twaro yako tekala pale unacheza mtu wa matako unasema una enjoy.
Kulikuwa na bambaraga mara
Usituitie banamuke vile banatusaidia si ase bambaraga makosa haiko bambaraga bale ni bamama banamuke baheshima bakutusaidia kumali ya chini. Unaya mugulu ya tatu, mwanaume iko na migulu tatu, kukwa migulu unatembea amo unaiona unakuwa migulu ya banaume tuko na migulu tatu, kuna migulu mbili hii, kuna ingine mugulu tunaivalia kama kumukaba haionekani, kisha shimama. Njo bale banamuke banatusaidia ni njo bale banamuke haiko banamuke bale ba mariage yetu nayo inakuwa kiprivé, hapana useme seni bambaraga bakosa ndio.
wanawasaidia. Sasa acha niulize wale ba make mariage ya kila siku ilikuwa mariage civile wala sasa ile mariage ya wale wanamuke mlikuwa mnaifanya tu, ilikuwa inafanyika bila kulipiwa ka kitu kidogo, walikuwa wanalipisha ngapi kwa ile wakati?
Asante kuniuliza kule lizo. Ulizo hauniulize mzuri kutokana ulizo. Ungelitia mo mali. Tulikuwa na pana njo mali au attention.
Aha. Mlikuwa napana mali ya ngapi sasa?
Asante pale njo tutarudia na mie nikusaidie. Ilikuwa mali kutoka kumfuko gisu litumika na yasho yako. Junaye anaangalia gisu litumika.
Ndio.
Na mali ulikuwa unampatia mali. Hakuna mzazi. Yeye njo mzazi, yeye njo nini kila kitu. Mali ni mfuko yako gisu lifaa hivi. Unaya mgulu tatu gisi na shimama papa. Mali ilikuwa kumfuko ya mtu, kila mtu na akili yake. Asante.
Sasa mlikuwa mmpatia mali ya ngapi kwa jinsi ilikuwa kile?
Bo ile wakati ulikuwa naenda unasa wakati unaenda muduka unaondoza pantalo, unaona pantalo ya mzuri, unasema ba shusha ile pantalo mimi naitaka. Anashusha ule mwenyewe unachuruza, mchuruzi ni mchuruzi. Na njo gisi iko ulikuwa naenda unaangalia mwanamke, we kuya hapa, mnaanza ongea, mnaongea, mnaongea, aha, ndakupatia ngapi? Lakini naye utaanza tia pale kachupa, unaanza kunya, mnakunya, mbona naongea pale. Sasa utamuona vile unamwambia bwana kuya tuongee, mnekala pale, ni ngapi ndakupatia? Anaambia ile wakati sie ilikuwa rahisi na waza ilikuwa rahisi.
Sasa vile ngapi?
Bo leo unakutana mwanamke wa leo kulala naye shoti kupresi, unawaza wanaita kupresi, siyuwe ni mulugha ya watu na ya watu mbalimbali. Ile kupresi yetu zamani ulikuwa tana 3000, 3000, 5000 bana kurudishi wanamke walikuwa balance, ulikuwa unapata shoti walikuwa wanakupatia balance na nakusindikiza asante shirika kesho rudie na nakusongea bugali kwa periode kwa mahindi huku unakuwa nasaga mahindi na walikuwa wanakuja wanauza mahindi wanasagisha banasonga kibugali pale mnachangia na kasupu
Baras. Kushoti. Sasa kama unataka lala, tuseme unataka lala.
bana papa kulala hiyo ni double. Unaingia mnyumba atakwambia se okay kula mbo mali.
Mali ya ngapi sasa pale?
Unaona shoti ilikuwa 2500 unasikia, maanake tulikuwa namwambia kulala shoti okay, shoti kupresi ilikuwa 2500. Asante si vile
Sasa unasema mali ya kulala ilikuwa
okay, ulizo asante kulala alikuwa na ni kusema shoti ilikuwa 2500. Sasa wakati utalala utasema okay, shoti ile 2500, eba mama ja usaidizi unanipatia mimi naongeza kwa 500. Aha, juu tufurahi unifurahishi. Ulikuwa unatia moka kitu tu kasuda. Unamwambia okay. Na mie utanifanyia mzuri. Ehe, kakuko vya kufaa namna gani tutafanya, lakini unifurahishe. Juu na mie kapesa nikangu na kesho juu nirudie. Anaambia asante, ndio. Tena ile wakati tulikuwa nakutanana na watu mbalimbali, tulifika lugha hatuyui. Unakutana sie banaanza tukanyuriamo, banatupigia ndani, banatukula juu hatuye lugha. Ndio
Sasa tuseme kwa mfano wale ba madame njo ulisema ni kajina kabo nika
madamu gani wanuliza?
wale wenye ba marie ulikuwa unasema wale ba bibi yenu.
Aha, bale
Sasa kwa ile wakati mlikuwa Tongoza namna gani kama hamkukuwa najua Swahili nani lugha yabo Kitoro?
Unayoa ukatafuta kitu hawezi kosa hata kitu na kuna kuwa na majeste unafanya hata hivi ngapi bana yuwa nabo tu.
Unafanya geste unaonyesha
Unamuonesha hivi kwa kitu unafanya tu hivi unamuonesha hivi eba ngapi munaongea mzuri tu vitu vinafika polepole.
Make lugha ya kuongea nabo hayo haikukuwa inakosekana.
Mbolugo na yuwa ili kitu nilikuambia mara kwanza, turudie kitu tulianza. Ulizo wa kwanza, mwanaume migulu ya tatu iko na migulu ya tatu, ikisha shimama hakose lugha kusema. Hata huyo lulimi unaweza ongea na mzungu humu China, unamuonesha tu majeste, hata yua kenye unataka. Juu naye alifika pale anataka kitu, juu naye kule na weye bikwe mzuri. Asante.
Sasa papi, hivi hauna mwanamke?
Ulizo yako ni ya mzuri. Banamuke usiniuliza se unaniuliza rudi yamo.
Hauna bibi saa hii?
Hapana, usikuwe unaniambia se sina mwanamke, kwana ni ulizo yako ikuwa se hauna banamuke. Ndiyo ulizo yako inanitesa.
Make hauna banamuke basi?
Ndiyo.
Make uko na batro.
Bana sio batro papa, sio batro. Niko njo na ba saidizi bangu siwezi weza kubasabia juu wakati na mie minajisikia amo, ndaangalia kule, ndaangalia huku, ndashimama hivi katikati. Sa mwanaume nasema kuya mumufuko njo mwanamuke njo banamuke ku banaume, banaume ni mumufuko juu mwanamuke ataona mwenye kona ulu ule njo atakuwa wake. Ulu mwanamuke anaangalia hapa pesa ku mwanamuke.
Pesa kama uko nazo make banamuke bote ni bako.
Atoko na bimafunza unafanya nini? Uko na hivi bama mzee.
Sasa mubale banamuke bote bako una batoto bangapi mubale banamuke bote?
Okay, unaona, asante ile ulizo maro ndatafuta kisi ndakujibia. Asante sana.
Ndiyo.
Hii ulizo nanisumbua, lakini mwale banamuke. Ulizo ni ya nguvu. Unaona wale banamuke. Nikasabia batoto ni baivi. Biko hivi sina usawa kubasabia. Juu bama biko mawese kule mbalimbali. Mnasikia ile ulizo batoto banakomalia mu mawese kutokana na bale banamuke gisi biko ni banamuke benye hatwende mukanisa tuombe tufe nini ni ba usaidizi. Ndio maana batoto banakomalia fasi tofauti. Abinakomala ni vidume biko pale, lakini papa banamuke
Bake banakubalia muwesi.
unaona, pardon, unaona wale banamuke unamabesha mimba unayu ana tunabatupa njo kule, unayua na wewe unauliza vitu na kweli autembeake amo.
Unavalisha wake
Asante ile ulizo unaniuliza kisha weye hauna ile mguu tatu papa. Hii City Cobra ina maulizo ya mingi tena maulizo yenu ni ya mzuri. Kisha weye wakati unauliza ile ulizo weye hauye wale watoto kweli hauna bandugu ba papa.
Ah, sawa papi, pale mimi naona kale ni matata.
Sio matata juu naona vala mwili sio matata, ulizo ni yako.
Sasa lakini papi, acha tuache danganyana.
Ndiyo.
Tusemeshe kweli, tuko wanaume. Hivi kweli papi, wewe unajua fanya ile vitu?
Ono mutu yake unanichekesha. Kufika kudunia depi Mungu aliniumbaka ni vitu gani unaniuliza mbele wakati vitu gani sema ile vitu kuvifanya unaaba na beba kukichwa utabeba hivi mzigo? Hapana, pete yangu nanidanganya kia Mungu. Unaona ile vitu unakuwa tuna kutosha manguo hivi unatupa kule unakamata ka mgulu hii mgulu wa droite na ya gauche unapanula mwana unafaa hivi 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 inaisha unaenda ile kitu kweli itashinda mtu gani kweli?
Haiwezi kushinda.
Hata inashinda, lakini kuko benye inashindako biko sa mtoto kidogo lakini mtoto mdogo.
Sasa papi, hivi wale banamuke mpaka saa hii manganda hapa bangaliki.
Leo hii kabisa bwana, leo hii Leo hii njo biko ba mzuri babiana.
Kushinda hata bazama.
Papa niache.
Sasa mpaka sasa hiyo ngaro navifanya ile vitu.
Bila vitu jua sitabifanya.
Kweli?
Kweli ya nini? Mbona niuliza kweli? Jua sitabifanya. Sina mwili. Mimi navala mwili. Jua ni ngo kweli ndabifanya tu mimi navala.
Sasa papi, tuache acha tu, sasa turudie nyuma kidogo. Ile nganda unasema njoo ilikuwa ya pili ya dokta.
Ya kwanza ilikuwa dokta.
Ya pili.
Dokta ni
Ya kwanza ilikuwa ya ule mtoro ule mama.
ya kwanza ilikuwa ya mzee papa dokta ni Mtoro. Hata toke kuramkiza a City Cobra aha TV. Nyene banyita Kaburangeti mkuru. Kuramukize hano turi nabanaka hano ba TV webare tata webare nkuramukize. Mukama kwe mukisa. Amina.
Unamsalimia ule dokta.
Tena dokta nakusalimia sana sana sana. Niko ku TV City Cobra. Sharifu tuko nongea vitu vya maana. Ndio mimi nasema kuna mkiza toke wanje. Muri muta nyo ndio tata. Mwebare kandi yego.
Sasa tubwire, tuambie nganda ya pili ilikuwa ya nani?
Mbonga nda pili ilikuwa ya Bintu. Asanti. Bintu ule alikuwa na nganda ya vichupa bile vya bei. Ilikuwa mwanamke, alikuwa mtoro, anaishi hapa Mundama.
Sasa ya tatu sasa.
Ya tatu ilikuwa na waza, ya tatu ilikuwa nani? Ilikuwa ya tatu. Ya tatu ilikuwa nganda ya nani? Ja.
Make nganda ya Jean njo nganda ya tatu.
Ya tatu.
Sasa hii Jean iko wapi?
Papa Ja alipata neema. Eba alipata neema baraka ya Mungu. Sai papa Ja iko Canada. Mungu alimubariki papa.
Sasa wewe hauya kuwa na nganda yako wewe wala zenye ulisimamiaka wewe.
Mbo asante ulizo yako. Baba, bana. City Cobra Mungu awabariki. Aendelee wapatie akili. Juu mnauliza kila kitu chote. Mungu apatie baraka. Ni TV City Cobra niko nayo. Asante. Mbo na mie niliwahi kuwa maneja. Maneja wakati nilikuwa natumika mubara kwa dokta ule Mtoro. Mbo pale nikapata bosi yangu wanamwita Kasimu. Bamge wanamuyuwa Rwasiri. Papa Rwasiri, Chaimani Rwasiri, mimi nakusalimu sana mkubwa, unaongoza Chaka tu bosi yangu. Mimi nakusalimu sana, niko ku City Cobra Chaka tu TV. Maulizo tuko na ongea ku City. Bosi yangu alikuwa mwita Kasimu Chaimani Rwasiri, nikatumika nikafanya, ilikuwa na nibidi na mimi nitumike, nipandishe nisaidie ndugu yangu, na mimi nikafanya nikatumika, nikatia nganda tamba nika humura nana ya humura wakakutere. Nilikuwa na nganda yangu niliuza kwa nyumba nikajenga kabisa, nikatia kanganda. Asante pa.
Ukaishi pale wewe peke, hakuna mwanamke munyumba, ni wale tu bako
Lakini unauliza banamuke, unauliza mwanamke, pardon, unauliza mwanamke. Nilikuambia banamuke ni wengi. Uko uliza mwanaume unaishi na mwanamke, uko uliza mwanamke mwenzako, uko na banamuke, ju banamuke mwanaume. Papa, ulizo yako marunda.
Maka ile sitaiuliza tena.
Unatesa wanaume kila, pardon, kila mwanaume mujikazi haiko vile.
Sasa papi,
Banamuke ni betu mumufuko ya kila mwanaume. Njo mwanani mufuko njo nini mwanamke, hapana mwanamke, banamuke.
mwanamke yako
We unaye mwanamke ni pesa mubarabara, kuko una pesa mwanaume.
mwanamke yako.
Haki ya Mungu. Mama kana mama.
Sasa Papi, tunataka tujue.
Preza. Asante.
Sasa tuambie, mwa ile wakati wewe unaenda unajenga nganda Tamba Bidiga Humura, make wewe njo ulikuta kwa ingine nganda wala wewe njo ilikuwa ya kwanza?
Humura pale. Papa, basi utafaa kila kitu. Unafanya kumwenza kinye alifanya. Nikutana manganda ziku na mie nikatia nganda.
Ile nganda yako ungali nayo wala ilendeka?
Nilikwambia wale bana balamuke ni ba mzuri. Jwa mugulu ya tatu ili maliza vyote.
Ile bukulu ya tatu nganda utapata
Hii mugulu ya tatu sasa inashimama. 5 du matin unaya mwana hii 5 du matin sasa mtu analamuka mwanaume mwenyeko na mwili mzima 5 du matin kinakutanguliaka.
mzima.
Njo maana kile pumuzi ya Mungu alikwambia bunakucha mwanaume na Yesu Mungu Baba niache.
Kisha
5 du matin ile ilipikaka hivi mugulu atatu kashimama. Oh, bikanishana nikasema lakini banamuke binakuwa butamu. Wewe ile kitu ni ya mzuri.
Kisha banamuke bakakula ile pesa.
Habakukulaka juu na mie balinisaidiaka, usibatukane juu ni basaidizi betu. Ukabatukana na kwenye biko mina basalimia. Ba present.
Sasa Papi, mwa ile wakati kama kuna mache hakukuwa kibanda ya sinema wala ya mpira umu.
Papa Chubaka ndio aleta kibanda. Papa Chubaka bana ulifahamu zuri.
Yeye ndio alileta kibanda wa kwanza wala
Nakumbuka na wakati kwa na mapicha yako yashika ile kanani yako yashika Papa Chubaka ile yashika. Tena ulisababu mdogo wako Edi. Edi mwambie mimi namsalimia Papa Chubaka. Edi mdogo wako ule mwambie yake mimi namsalimia.
sasa twambie, mu 2005 ulikuta watu banaendaka Bulaya wala balikuwa habayanza endaka Bulaya?
Eba papa, kila mtu kutafuta bulani akili ya mtu hapa.
Unakuwa na metre ngapi wewe? Unajua mezile yako
Bwana mezire yangu mimi najonaka kimutu cha kabambi na urefu wa kabambi kimutu cha jumie. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka ngapi? Lakini miaka yangu mbona sababu ilikuwa miaka sikumbuke yule wakati kwa natwangia sombe mukashimu, unasikia? Tulikuwa kamata shimu, unasikia? Una shimu kashimu kadogo hivi unatwanga sombe hivi unaikula. Manake metre yangu inashinda na shamba.
ni ya mrefu sana.
Papa, burefu yangu niko na metre miaka yangu miaka mimi nazaliwa kizaliwa cha miaka.
Njoo metre uko nazo.
Papa, una miaka niko nayo sasa hii. Nane kudunia ase mtu wa kwanza anapima metre ngapi? Na nikuulize.
Sasa lakini Papi, twambie, eh? Kama iko siri unakuwa kabila gani?
Papa. Kabila ni president wa Kongo. Kabila alikuwa president wa Kabila, alikuwa Kongo kule, DRC Congo. Asa papi, basi niko president. Uliona Kongo niko president. Hata mimi nakuwa Kabila gani? Mimi niko Kabila, niko president. Niko Kabila, president Kabila gani?
Sasa Papi.
President.
Papi sasa lakini kwanza Papi, we unakuwaka na kipaji gani we?
Ndio.
Gani kenye unaweza jua uko nacho sasa wewe?
Ehe. Mbo kipaji Mungu alinipatia, mimi nakula sana.
Hivi unaweza kula kilo ngapi?
Mimi nakula sana, ndio kipaji Mungu alinipatia ni kukula.
Sasa mbona mwili yako haionyeshe kama ta ulikula unakulaka sana?
Beba papa, mimi nakulaka juu, sa mimi nakula, mimi nakuwa na mkundo wa nyuma. Mimi nakulaka laki kunyamba. Mimi nanyamba wese. Mimi nakulaka, alaki kunyamba ndio mimi nakuwa hivi.
Kila dakika.
Juka kutana kwa mimi nanyambaka limwa kusiku. Aki kwa mimi nanyamba. Unaweza kama tunavuka unaenda. Mimi nanyambaka.
Unaweza look.
Kuruka basi utaruka tu na miguu hivi. Utatafuta njo kamba. Utakwaza mimi najitundika tu uvuke mafi yangu pale. Sio kwa mafi yapata hivi. Vya kabambi.
Sasa Papi,
Preza.
lakini Papi, sasa hii ushakunya litre ngapi za pombe depuis uko we kumiaka yako ushakunya litre ngapi za pombe?
Preza papa. Mbo, ushafika kwa bahari ya mai. Unaiona bahari ya mai kulaki, unaona laki. Unaona laki, unaona laki.
Lake ile mai ya kabambi. Hapana himai unaonaka. Kuko lake. Unaiwa kuko lake Victory? Kuko lake Robert? Eh? Kuko na lake Kivu ya Kongo. Unasikia? Ni kukamata unayaka muti kamuti kadogo kadogo kapata hivi. Ase nipimie iwe se gisi ni yapata hivi. Au kamata kakamuti nipimie hii mai kwenda fikia. Njo mani pombe nilikunyaka au yuwe mimi wanipatia pombe mimi nakunya njo. Sasa niko nakunya pombe mimi naambia watu sikunye mchupa bongo niletee mkenge njo nikunyie amo. Chupa iko sikunye chupa moja. Asante.
Unakunyaka mu mukenge hata ikuwe na bieri utakunya mu mukenge.
Mimi nabambia mumwange mubase au kidramu na ya dramu. Iki dramu sio anglais njo maana nanja chaka maluka speaking in English no. Dramu.
Sasa papi, ulisomaka?
Nilisoma.
Ulisomaka we?
Mie basi nilisomaka.
Uliishia mu mwaka gani?
Mbona kumbuka wakati nizaliwaka tulikuwa na shaka kubarabara hivi kumasomo. Nilishia kubarabara tu. Ndiyo. Unaniuliza sasa nilishia mwaka. Nilishia kubarabara, nilisoma lakini nilishia kubarabara kumulango nikuemea ya milango ya masomo. Ndiyo.